Tumefanikiwa kupambana na wahalifu sugu, lakini jeshi la polisi likafanikiwa kuwaua watano. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 16 wa 10 2017 majira ya saa 4:30 huko katika maeneo ya Msongola, eneo lililoko wilaya ya Ilala, askari wakiwa doria katika ufuatiliaji wa watuhumiwa wa mauaji ya Kibiti yaliyokuwa yanatokea na kutendwa na wahalifu ambao wamekuwa wanaendelea kufuatiliwa na jeshi la polisi, walifanikiwa kuiona pikipiki ikiwa haina namba na ikiwa imebeba watu watatu wamepakizana katika staili iliyozoeleka kama mishikaki. Watu hao walionekana eneo la barabara ya Mbande. Katika kujaribu kuwafuatilia watu hao wakiwa na pikipiki hiyo ambayo haina namba, mwendeshaji wa pikipiki hiyo aliongeza mwendo, na katika ufuatiliaji akaingia kwenye barabara ya vumbi. Jeshi la polisi lilifanikiwa kuwashambulia wote watatu na wakawa wameanguka baada ya kupatwa na risasi zilizofyatuliwa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi baada ya kumaliza kazi hiyo waliwasogelea, na katika upekuzi ndipo tulifanikiwa kupata SMG moja ambayo imefutwa namba zake ili kuficha utambuzi. Lakini pia tulifanikiwa kupata magazine moja ndani yake ikiwa na risasi 16. Lakini pia eneo la tukio tulifanikiwa kupata maganda 10 ya risasi hizo za SMG. Lakini katika upekuzi pia yalipatikana mabomu 7 ya hand grenades, ni ya kurusha, nitaonyesheni yako hapa. Lakini pikipiki moja aina ya Falcon nyekundu ambayo ilitumiwa na wahalifu hao. Majambazi hao hakutambulika majina yao. Juhudi za kutambua mtandao wa wahalifu hao zinaendelea kufanyika na umri wao unakadiriwa kuwa kati ya miaka 30 mpaka 40. Silaha ya kwanza ni hii hapa, SMG. SMG ni submachine gun. Submachine gun iko vizuri sana, na kwa kweli ingeendelea kuwa mikononi mwa watu hawa ilikuwa ni hatari kwa maisha ya Watanzania wanaoishi kanda maalum, lakini kwa kuwa wako mobile ilikuwa ni hatari pia kwa mikoa jirani ya Kibiti na maeneo mengine Pwani na kadhalika ambako walikuwa wanafanyia ujambazi huo. Hii ni magazine na hizi ni risasi 16 nilizoeleza. Risasi 16 tulizikuta ndani ya magazine. Kwa hiyo nawapongeza askari kwa sababu hawakutishika kuiona hiyo silaha, lakini waliamua kupambana vilivyo na hata kuleta heshima hii ya kupokonya silaha hii kutoka mikononi mwa
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua.
Kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.